Kwa mujibu wa ushahidi ambao nimeuona na kusikia kwa masikio yangu, mke wako moja kwa moja anaingia hatiani. Hatuna muda wa kupoteza. Sisi kama mamlaka inatakiwa tukamshikilie sasa hivi. Halafu taratibu nyingine zitaendelea za kimahakama ili kuthibitisha juu ya makosa yake. Vizuri afande. Mimi kimsingi kila jambo niliache kwenu sasa, kwa maana nyinyi mwajua zaidi ni wapi mwanzie na wapi mmalizie. Lakini kimsingi mimi siungani mkono na lolote linalofanywa na mke wangu. Niko kinyume naye na naunga mkono jitihada za kumshtaki, kwani ni kweli ana hatia.
Sasa usikilize kwa makini. Humu ndani mimi sihitaji mfanyakazi wa aina yoyote yule. Usitaki kuja kuniharibia mipango yangu binti. Na pia usipende kufakamia fakamia maeneo usiyoyajua. Kuna siku utafakamia pabaya. Wewe unadhani kila nyumba ni nyumba ya kuingia na kufanya kazi? Sasa kwa usalama wako, jitahidi uondoke hapa kabla hata huyo mtu aliyekuajiri hajarudi. Kwa maana utakuja kusababisha zogo lisilokwisha. Umenielewa we binti? Acha kunitumbulia macho kama changudoa ameona pochi la noti. We mpumbavu nini? Nimekwambia nyanyuka uondoke. Au sio Mtanzania wewe, uelewi Kiswahili? Ehe, tena huyo mpumbavu ndio anarudi. Sasa ataniambia kilichomfanya niletee mtu humu ndani wakati mimi huyo mtu simfahamu. Yaani leo atanieleza vizuri kilichofanya kanga asiwe na manyoya.
Mwanamama, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Unatakiwa kufika kituo cha polisi juu ya kujibu tuhuma zako za kuratibu mauaji dhidi ya kijana wako Kevin.
Jamani, ni mauaji gani ambayo mimi nimeyaratibu? Mbona nataka kusingiziwa vitu ambavyo sivijui? Mume wangu, umenichoka. Umeamua kunisingizia mambo. Mimi nataka kumuua Kevin. Nimuueje jamani mtoto wa watu? Mtoto anaumwa. Mimi mwenyewe nimehangaika kumsaidia ili awe sawa. Leo jamani mnanilipa hivi. Yaani mimi nimuue Kevin? Nataka ushahidi. Sijafanya lolote lile na wala sihusiki na lolote.
Pendo, hakika sikuwahi kufikiri kama wewe mwanamke ndiyo mfano halisi kabisa wa shetani. Nini ambacho likikosa kwangu? Tazama, kwa muda wote huo umekuwa ukipanga njama za kumwangamiza kijana wangu Kevin, na ushahidi wote ninao. Ushahidi wa video hadi sauti ulizorekodiwa wakati ukizungumza na daktari juu ya kupanga mpango huu dhalimu. Sidhani kama una namna ya kujitetea kwenye hili, na binafsi umenikwaza sana, wala sioni namna ya kukusamehe. Wewe ni mtu mbaya sana. Ni lazima ukawajibike katika vitengo vya kisheria kwa makosa haya uliyoyafanya. Ushahidi upo, wala hakuna haja ya kupindapinda kona, na kila kitu utaenda kukutana nacho mahakamani. Pendo.
Yule kijana hana makosa yoyote na wala hana hatia. Halafu huyu mtu ananiletea dharau na kunidhihaki mbele ya kilinge changu. Ni vyema nikauondoa uchawi uliokuwa juu ya yule kijana, kwani hata mimi namuonea huruma, anateseka pasina sababu.
Aisee, kichwa kinaniuma sana. Mbona kama sijielewi? Kuna nini? Baba naye yuko wapi?
Jamani, mimi sikubaliani na hilo. Mbona mnanisingizia? Malengo yenu jamani nikafie jela. Jela sio pazuri jamani. Hakuna jambo jema na la fahari kama uhuru. Mume wangu, naomba tukae tuyajadili jamani. Msinipeleke mbele ya sheria. Najua nitaangamia.
Mume wangu nisamehe jamani. Nakuomba unipe muda nikuelezee yote yaliyotokea na nikwambie nimeyafanya yote hayo kwa nini. Naomba mume wangu.
Afande, mkamate huyu mama tuelekee naye kituo cha polisi. Huko ndiko atakwenda kujibu tuhuma zake. Hapa hatuna muda wa kumsikiliza.
Mama, naomba utii sheria bila shuruti. Ambatana na mimi tuelekee kituo cha polisi.